Hii ni JRTV, karibu nipate kukujuza yale ya kimichezo yaliyojiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Na tukianzia nchini Tanzania, kocha mkuu wa Simba Mfaransa Didier Gomes amewaambia uongozi wa timu hiyo anahitaji kiungo wa aina ya Chama sambamba na mshambuliaji mmoja mwenye uwezo mkubwa wa kufunga mabao. Hiyo ikiwa ni siku chache tangu ziwepo tetesi za nyota huyo raia wa Zambia kutimkia klabu ya FAR Rabat inayofundishwa na aliyekuwa kocha wa Simba Sven Vandenbroeck. Rabat ipo katika hatua za mwisho za kukamilisha usajili wa Chama kwa dau la shilingi bilioni 1.8 ambayo itamnunua baada ya kufikia mwafaka mzuri. Gomes alisema kuwa kama Simba watamuuza Chama basi watafute mbadala wake ili kuziba pengo, ambapo amesema kuwa kiungo washambuliaji watakaosajiliwa ni lazima wawe wa kigeni na wenye uwezo na uzoefu wa mashindano ya kimataifa. Na kimataifa, Paris Saint-Germain PSG italazimika kuuza hadi wachezaji 10 wa kikosi cha kwanza ili kusawazisha mahesabu yao baada ya kumsajili Lionel Messi mwenye umri wa miaka 34, kiungo wa Senegal Idrissa Gueye mwenye umri wa miaka 31, kiungo wa Uhispania Ander Herrera mwenye umri wa miaka 31 na mshambuliaji wa zamani wa Argentina Mauro Icardi mwenye umri wa miaka 28 ni miongoni mwa wale ambao wanaweza kuuzwa. Manchester City wanapanga kufungua mazungumzo mapya na kipa wa Brazil Anderson mwenye umri wa miaka 27 na kiungo wa England Phil Foden mwenye umri wa miaka 21 juu ya kandarasi mpya huko Etihad. Manchester United hawana nia ya kumuuza Anthony Martial msimu huu wa joto mara baada ya mshambuliaji huyo wa Ufaransa mwenye umri wa miaka 25 kuhusishwa na uwezekano wa kuhamia Inter Milan. Tottenham bado wanaendelea na mazungumzo ya kumsaini Lautaro Martinez mwenye umri wa miaka 23 licha ya ripoti zinazoonyesha kuwa Inter Milan hawataki kumuuza mshambuliaji huyo wa Argentina na mshambuliaji wa Ubelgiji Romelu Lukaku mwenye umri wa miaka 28 anayekamilisha uhamisho wa kujiunga na Chelsea. Arsenal, Tottenham na Everton wana nia ya kumsajili kiungo wa Uswizi Denis Zakaria mwenye umri wa miaka 24 kutoka Borussia. Liverpool na Lyon wametofautiana sana katika uthamini wa Xherdan Shaqiri na Reds wanataka angalau pauni milioni 12 kwa forward huyo wa Uswizi mwenye umri wa miaka 29. Everton wamepanga kutoa ofa ya pauni milioni 3 kwa beki wa kulia wa Antwerp na Ureno Aurelio Buta mwenye umri wa miaka 24 ambaye pia ameivutia Celtic. Arsenal wanataka kusalia na mlinzi wa Uingereza mwenye umri wa miaka 25 Rob Holding klabuni hapo licha ya kuvivutia vilabu vya Newcastle na Leicester City. Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe YouTube channel ya JRTV. Langu jina ni Zeyna Kassim. Asante na wakati mwingine.